Jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission TV.
Rombo Mission TV.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena.
Barikiwa sana na ile hema pale juu. Inaonyesha watu ni wasikivu kwa uzuri sana. Katika siku ya leo tumeahirisha kile kipindi cha historia, japo leo tulikuwa tunaenda kuzungumzia baraza moja liliitwa Mtaguso, na mtaguso huu ni wa kwanza toka wanafunzi wa Yesu waondoke kwa lugha ya kwa maana ya kufariki, na walipofariki wote kanisa likakabidhiwa kwa wale wazee wa imani ambao tulizungumza habari zao, kina Ignatius wa Antiokia, tulikuwa tuna Irenaeus wa Lyons, tulikuwa tuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Alexandra wa Alexandria, waliachiwa maeneo yale, lakini tulikuwa tuna kina Origen. Hao wote wanaitwa ni mababa wa imani, bila kumsahau Clement wa Rumi. Wote waliachiwa yale majimbo, yalikuwa ni majimbo matano. Katika hayo majimbo matano yalikabidhiwa maaskofu walioyasimamia, na katika hayo majimbo matano yaliyokabidhiwa maaskofu walioyasimamia, kuna jimbo moja lilikuwa linaitwa Great See au ambalo lilikuwa ni la pale Rumi kwenyewe, na jimbo hilo lilileta kamgogoro fulani kwa sababu maaskofu wale walianza kugombania mamlaka, kwamba kuna waliokuwa wanasema kwamba maaskofu wote ni sawa, wanaongoza katika usawa, lakini wengine wakasema hapana, askofu mkuu atakuwa maeneo ya kule Rumi. Na katika mgogoro huo tunaambiwa ndipo mfalme Constantine alipohama kutoka Rumi akahamia sehemu moja inaitwa Byzantium, na akaenda kujenga ikulu yake mpya kule Byzantium. Na alipoenda kujenga ile ikulu kule Byzantium, kile kilichotokea kule ni kwamba hapa Rumi hakutaka kuacha mamlaka yake kwa viongozi wa siasa kwa sababu walikuwa wameshamjeruhi. Alipambana sana kuleta Rumi katika mfalme mmoja, na ndio maana kuna vita ilitokea mwaka 312 baada ya kifo cha mfalme Diocletian, na vita hii ilikuwa inahusisha wafalme wanne, mfalme mmojawapo akiwa ni Konstantino mwenyewe, mfalme wa pili ambaye alikuwa kule Rumi alikuwa anaitwa Maxentius, lakini kwa eneo la Nikomedia kule Thessalonika kulikuwa kuna mwingine anaitwa Licinius. Na hawa wafalme walianza kupambana. Konstantino akaanza kupambana na huyu wa Rumi na alifanikiwa kumuua katika daraja lililokuwa linaitwa Milvian Bridge, akafanikiwa kumuua. Na hivyo Konstantino akaja Rumi akasema, sasa ninaunganisha Rumi ya magharibi pamoja na Rumi ya mashariki kuwa kitu kimoja. Akaendelea pia akaenda akampiga Licinius kule Nikomedia, akamuua, akarudisha Rumi katika mikono ya mfalme mmoja. Na alikuwa anasema one emperor, alikuwa anasema one emperor, one God, alafu alikuwa anasema one empire. Kwa hiyo dola moja, Mungu mmoja, alafu na mfalme mmoja. Kwa hiyo alipofanikiwa kufanya hayo mambo, hakuishi muda mrefu kama jinsi historia inavyosema. Ilipofika mwaka 336 aliugua sana. Nakumbuka alikuwa hajabatizwa. Somo la ubatizo tutalizungumzia katika siku ya kesho. Kwa kuwa alikuwa hajabatizwa, akiwa hajitambui kitandani, ndipo askofu mmoja wa Nikomedia kule Thessaloniki alikuwa anaitwa Eusebius akaja, wakashauriana, sasa mfalme ni mgonjwa kiasi hiki, tunawezaje sasa kumpeleka akazamishwe kwenye maji? Mjadala huo ulizua mgogoro mkubwa, lakini baadaye Wakakubaliana sasa. Eusebius ambaye alikuwa ni askofu wa Nikomedia akasema huyu tutambatiza kwa kumnyunyizia maji kichwani, na ndipo walipoenda kuchukua maji wakamnyunyizia kichwani, na walivyomnyunyizia kichwani kwa mara ya kwanza mfalme alibatizwa. Mtu wa kwanza kubatizwa kwa kunyunyiziwa maji ni mfalme Konstantini. Kabla ya hapo walikuwa wakizamishwa kwenye maji, kwa sababu ndio neno lenyewe linalomaanisha ubatizo. Ubatizo ni neno la Kiyunani ambalo linaitwa baptizo, na maana yake ni kuzamisha kitu mpaka au kutosa kitu mpaka kiishie kwenye maji. Kwa hiyo huwezi ukanyunyiza maji kichwani. Kwa waliosoma lugha ya Kigiriki wanaweza wakakubaliana nami, ishu ya kunyunyiza ni neno lingine na ishu ya kuzamisha ni neno lingine. Kwa hiyo hata kama ni Myunani yuko hapa akisema tunaenda kuzamisha ndoo kwenye maji, basi atasema tunakwenda kubatiza. Ni neno la kawaida sana kwa Wayunani. Kwa hiyo lilibeba hiyo maana ya kuzamisha. Sasa mfalme alipobatizwa, alafu kanisa likafika mahali kumfanya kuwa mtakatifu baada ya kufa, kwa sababu baada ya kubatizwa mwaka 36 AD aliugua, akabatizwa mwaka huo, 37 AD akafariki. Kwa hiyo akawa ameshakufa. Na baada ya kufa sasa ndo mapambano yakaendelea pale Rumi. Sasa nani awe mtawala? Lakini kumbuka wakati anahamia Byzantium aliacha dola, aliacha hazina mikononi mwa askofu. Nilisema hakutaka kumpa mtawala yote wa kisiasa kwa sababu ya hizi vita alizokuwa amezipiga. Kwa hiyo alikuwa mtrust mtu yoyote zaidi ya maaskofu. Akaacha hazina mikononi mwa askofu wa Roma, lakini pia akaacha jeshi mikononi mwa askofu wa Roma, na akaondoka akaenda zake Byzantium. Na ndio maana kule Byzantium baadaye lilibadilishwa jina likaitwa Constantinople kwa lugha yake. Kwa hiyo unaposema Constantinople ni lugha ya kumwenzi. Huku sasa kama kawaida, kwa kuwa aliacha hazina mikononi mwa askofu, akaacha na jeshi mikononi mwa askofu na mamlaka yote, yeye akahamia kule. Kwa hiyo sasa huku kuna hazina na kule Byzantium pia alianzisha jeshi na vitu vingine. Kwa hiyo yeye akawa akitawala, lakini anapokuwa anatawala anafuatilia pia uongozi wa askofu wa Rumi ulikuwa unaendeleaje. Katika mambo haya yote yaliyotokea, ndipo sasa baada ya Konstantino kufa wakaanza kushindania utawala wa mashariki. Huko Konstantinople wanasema sisi ndio wakubwa, lakini wale wa Rumi wanasema sisi ndio wakubwa. Mgongano huo ukaingia, ndipo tunapata mpasuko wa kwanza unaoitwa Great, sio kwanza, sio Great Schism, ilikuwa ni schism, mpasuko wa kanisa lililoachwa na mitume. Na kanisa hivyo lilivyopasuka, hapo ndipo tukapata kitu kilichokuwa kinaitwa Orthodox Church ambalo lilikuwa ni la mashariki. Walikuwa wakifanya huduma zote sawa, lakini walitofautiana tu kwamba nani mkubwa. Kwa hiyo kwa kuwa umekataa kuwa mkubwa, umekataa tuwe sawa, wakasema sisi tunajitenga, wakajitenga wakawa Orthodox Church, alafu wale wa kule Rumi na wakabaki kuitwa kanisa la Rumi. Kwa hiyo huo ndio mpasuko wa kwanza kabisa ambao ulishuhudiwa. Na kabla ya huo mpasuko, nilikuwa nimekusudia leo kufundisha kilichotokea wakati wa mkutano au mtaguso wa Nikea, wengine wanaita Nicene Council, ambao nitauzungumzia kesho. Kwa wale watakao kuja kesho, tutajaribu kuangalia kitu cha pekee katika mkutano huu, kilichotokea katika mkutano huo, na kisha baadaye tutakuja kuingia kuangalia kile kilichotokea huko mbele ya safari.